Naitwa Ali Barwani, ni afisa biashara lakini pia ndiyo meneja mkuu wa kiwanda hiki cha uchinjaji na uchakataji wa mifugo, ambayo kimsingi tunachinja mifugo aina tatu. Tuna ng'ombe, tuna mbuzi, lakini pia kondoo. Kiwanda chetu hiki cha Vingunguti Abattoir kimeanza rasmi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tumeanza zoezi la kuchakata, lakini kwa utaratibu wa miongozo ambayo tumepewa ikiwa imeambatana pamoja na ukusanyaji wa mapato. Ila kabla ya hapo walikuwa wanachinja kupitia kiwanda kilichokuwepo kabla, ambapo ni machinjio ya kizamani. Na Mheshimiwa marehemu Rais wetu mpendwa Magufuli alisitisha baada ya kuona vitu vilikuwa haviendi sawa. Kwa kile kiwanda kilichokuwepo kabla kilisitishwa na huduma zilikuwa zinaendelea, lakini bure bila gharama yoyote. Akasema mpaka atakapokuwa amekamilisha ujenzi. Bahati nzuri ujenzi umekamilika mwaka jana 2022, mwezi wa 9 tarehe 5 tukawa tumeanza rasmi. Na tulianza na uchinjaji wa mifugo isiyopungua ng'ombe 500 na mbuzi 500 kwa kupitia mashine ambazo zipo special. Na bahati nzuri tuna mashehe, kwa kuzingatia vigezo vya walaji wameomba mifugo ambayo inachinjwa hapa ichinjwe na mashehe ili kupata ule uhalali. Kwa pia tuna kibali cha halali certificate ambayo kimetolewa na watu wa Miko International kupitia BAKWATA. Kwa hiyo tuna mashehe ambao mashine zetu zinamshikilia mfugo, shehe anachinja, atakapochinja then inaingizwa kwenye mashine kwa ajili ya kuchakata, kutoa ngozi na process nyingine. Kiwanda chetu hiki kina kwa wastani kinaingiza mifugo isiyopungua ng'ombe 500 kwa siku na mbuzi 500 kwa siku, ambapo kwa mwezi tuna chakata almost mifugo 10,000, ng'ombe 10,000, ambapo tangu tumeanza mwezi wa 9 tarehe 5 mpaka leo tumekusanya kiasi cha pesa kisichopungua milioni 891,177,800. Milioni 891,177,800, ambapo kupitia uchinjaji, maanake tunatoa huduma. Kiwanda chetu sisi tunatoa huduma kwa maana kwamba wafanyabiashara wapatao 300 ambao ndo tunawahudumia huwa wanaenda Pugu na sehemu zingine kununua mifugo kupitia katika minada yao ile, then wanapitisha Pugu alafu wanaleta hapa kwa ajili ya processing ya kuwachinja lakini na kuwachuna na ni kuwachakata. Kwa hiyo wanapokuwa wameleta mifugo hapa tunawapa huduma sisi ya kuwachinjia na kuchakata, then ni wanalipia kiasi cha shilingi 10,000 kwa ng'ombe na shilingi 3,500 kwa mbuzi na kondoo. Ehe. Baada ya kuchakata then tukaona actually kwa mujibu wa sheria za Wizara ya Viwanda Biashara, Wizara ya Mifugo, Kilimo na Uvuvi zielekeza machinjio zote Tanzania au machinjio zote haziruhusiwi kuwa inafanya kazi ya uchinjaji na at the same time mifugo inauziwa hapo hapo, sheria inakataa. Kwa hivyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliona kuna umuhimu wa kuwatengenezea kitu kinachoitwa sales point, mabucha. Kwa hiyo ilipitia hizo sheria, ikawa imeona sheria inaelekeza kwamba lazima mabucha au sales point ziwe at least mita 200 kutoka katika kiwanda. Kwa hiyo ikawa imejaribu kufanya tathmini, tukawa tumepata eneo kwa nje kule. Tumefanya fidia kwa baadhi ya nyumba mbili tatu, then zikawa zimebomolewa, zimejengwa mabucha. Kwa hiyo yamejengwa mabucha pale, wafanyabiashara baada ya kuchinja mifugo ya kuchinjisha mifugo yao hapa, then zile nyama zinapelekwa pale ambapo kimsingi serikali ilitumia almost kama milioni 300 kuyajenga. Kwa hiyo yale maeneo tumeweka hooks nondo kwa wafanyabiashara yoyote anayetoa nyama hapa anapeleka pale, tunamruhusu aweze kufanya biashara na analipia gharama za uendeshaji tu ambao ni shilingi 1,000 kwa nondo kwa upande wa ng'ombe na shilingi 500 kwa upande wa mbuzi.
Kwa hizo ni gharama ni kwa siku ambazo ni affordable, yani imekuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara na imewafanyia mazingira ambayo kimsingi biashara zao zinakwenda vizuri, nyama inauzwa katika mazingira ambayo ni safi salama ukilinganisha na hapo kabla.
Kwa majina naitwa Ishara Charles Nzamirisi. Nilikuwa nimeambatana na timu nzima kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tukiwa na wadau wa sekta ya biashara, uwekezaji na viwanda. Tumekuja katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kutoa mafunzo au kushare uzoefu na wenzetu wataalamu wa biashara, kwani tumekuwa na idara mpya ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Hivyo kama wizara mama tumeona ni jukumu letu sisi kuja kuongea na hao wataalamu wa biashara zaidi, kuona ni namna gani tunaweza kuiendeleza hii idara mpya na kuweza kuona changamoto, mapendekezo na mafanikio. Na katika mafunzo hayo kwa siku ya leo tumeweza kupata ziara ya kutembelea kiwanda cha machinjio ya nyama Vingunguti katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tukiwa tumeambatana na wadau wa hii timu nzima kutoka wizarani, nikiwa na wadau kutoka TAMISEMI, wadau kutoka Mkurabita, wadau kutoka taasisi, baadhi ya taasisi zetu za wizara kama TanTrade. Tumeweza kuja katika wizara na kuweza kupitishwa katika maeneo mbalimbali na kuweza kujionea kwa macho ni namna gani kasi ya kiwanda hichi chini ya meneja huyu ikiwa inafanyika kwa vitendo na hapa hamna rongorongo. Labda kwa kifupi zaidi niweze kusema kwamba mimi natoa kongore kama afisa biashara mwandamizi kutoka katika wizara, natoa kongore za dhati kabisa. Nimepitia sheria ndogo za masoko na za halmashauri zikisema kwamba hakuna utaratibu wa kuweka machinjio na soko katika sehemu moja, lakini hawa mabwana katika kiwanda hichi wameweza kufanya separation ya hichi kitu. Tumeona kabisa uwepo wa machinjio sehemu tofauti takribani mita 200 kutoka masoko yaliyopo. Katika kiwanda hichi tumeweza kuona namna ya idadi ya wanyama wanaoweza wakachinjwa kwa siku moja, idadi ya wanyama 500, hao nikiongelea ng'ombe, na idadi ya wanyama 500, hao nikiongelea mbuzi. Ufanisi ni mkubwa kwa kweli. Tumeona end product ni namna gani inaweza ikatunzwa na kuweza kuratibiwa kwa namna moja au nyingine, tofauti na nyama kama nyama. Tumeweza kuelekezwa habari ya soko. Tumekuwa na wafanyabiashara wakubwa kutoka nchi za Kiarabu ambao nao wamekuwa na mifugo nje kidogo ya mkoa huu, wakiwa wameweka mifugo ya takribani idadi ya mifugo 100,000 Kibaha. Hao wamekuwa ni wafanyabiashara rasmi ambao wanaweza wakaendeleza hii biashara huko. Pia hii ni changamoto kwetu au ni mapendekezo kwa jamii au sekta binafsi katika nchi yetu, ni namna gani wanaweza kalikimbilia hili soko. Tumekuwa na kiwanda hichi hapa ambacho kinaratibu kwa nafasi ya Afrika Mashariki. Hichi ni kiwanda cha kwanza. Kwa hiyo tunacho kwetu hapa. Sasa wale wafugaji, sekta zile za kifugaji, hebu tuone fursa kuweza kuwatembelea hawa mabwana na wao kama wao, sisi kwetu kama wizara tutaondoka na mapendekezo, tutaondoka na changamoto zao na tutaondoka na mafanikio yao, tuone pale ambapo pamelega, ili tukaweze kushirikiana na wizara mtambuka kama TAMISEMI, Wizara ya Mifugo na wadau mbalimbali, ili tuweze kwenda na spidi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akihubiri, akihitaji, na sisi kama vijana basi ndio.
Naitwa Hemedi Mpili. Kimsingi cha maana ama nilicho sio kujifunza as such, nilikuwa nakuja kuona kwa sababu kabla hapa hapajajengwa, nadhani kwa jinsi moja ama nyingine nimeshiriki kuandaa ili andiko lililopelekea kutengenezwa hicho kitu kilichopo hapa. Nimefurahi kuona kutoka kwenye maandishi sasa kimetokea kitu halisi. Kwa maana hiyo niongee kwenye perspective moja tu kwamba kazi kubwa ya hii shughuli hapa ni kuboresha afya za walaji, sawa eh? Na kama ni kuboresha afya za walaji, maanake ni kwamba sisi kama TAMISEMI lile lengo kubwa la wizara, tuna mambo mengi, lakini kuna lile la kuhakikisha afya Za wananchi, si ndio? Sio tu kwa kujenga zahanati ama vituo vya afya na nini, ni kwa kufanya vitu kama hivi ili watu wasizurike in the first place, ili wakaende wapi? Hospitali. Kwa hiyo afya zinaimarika kutoka hapa, na kwa jinsi moja ama nyingine huduma za afya kule zinaboreka, lakini bili ya afya sijui kama naeleweka hapo, inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo zile resources ambazo zilikuwa zitumike kuboresha afya kwa kupitia dawa na vitu kama hivyo, kule zitapungua. Zikipungua maanake sio kwamba ndo zile hela watu wanatia mfukoni, no, zitatumika sasa kwenda kufanya vitu vingine, labda kama hivyo serikali ita portion hiyo kupeleka kwenye mifugo zaidi, ili mifugo iwe bora zaidi na nini ije hapa, unaona. Kwa hiyo ile wigo wa huduma unaendelea, mwananchi kule kule aliko atafuga mbuzi zake, atafuga ng'ombe zake, atapata hela za kutosha, si ndio? Akipata hela za kutosha, definitely hata chakula, mavazi na mambo mengine yatawezekana. Kwa hiyo akifanya hivyo ndio yale maisha bora kwa kila Mtanzania.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Njawa, ni katibu tawala msaidizi ambaye anasimamia eneo la viwanda, biashara na uwekezaji katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Niko hapa leo na timu ya Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara ambayo tumekuja kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa idara mpya za viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Katika mafunzo yetu tulikuwa na program ya kutembelea baadhi ya miradi pamoja na shughuli mbalimbali za wafanyabiashara. Tuko hapa kwenye jengo la Machinga Complex ambapo tumetembelea wafanyabiashara wadogo wanaofanya shughuli mbalimbali. Sana sana tumepitia wale ambao wanazalisha baadhi ya bidhaa. Tumeona wakina mama ambao wanazalisha bidhaa za batiki wanauza hapa, lakini vile vile tukaona na wengine ambao wanatengeneza viatu, bidhaa za ngozi, viatu kama sandals hizi ambazo zinavaliwa na wakina mama lakini na za kina baba pia. Ni vijana wa Kitanzania kabisa ambao wanatengeneza product hizi, na tumeona ni product ambazo zina quality nzuri ambayo inaweza ikauzwa ndani na nje ya nchi. Isipokuwa kuna mapungufu kidogo ya kuweza kuzibrandi hizi product zetu ili tunapoziuza ziwe zinaiuza Tanzania kwa ujumla wake. Na hii itatuwezesha sisi kuweza kurecognize juhudi zinazofanyika na vijana, lakini vile vile sisi kama wataalam tumegundua kwamba tunahitaji kuwasapoti kwa karibu sana hawa wafanyabiashara ambao hasa wanajishughulisha na kuprocess bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa kutumia taasisi zetu mbalimbali kama SIDO pamoja na watu wa TanTrade na wengine, tuweze sasa kufika hapa kufanya intervention, kushirikiana na halmashauri kuwawezesha hawa kupata mikopo midogo midogo, lakini vile vile tuweze pia kuwawezesha masuala ya kiujuzi au ufundi zaidi wa kuweza kutengeneza quality products, na vile vile tuweze kuwa connect na masoko mengine mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo, maana yake hili jengo la Machinga Complex ambalo lina wafanyabiashara 3,000, lakini uwezo wa jengo ni kubeba wafanyabiashara 10,000, tunaamini kwa kutoa huduma hizo jengo hili litajaa, wafanyabiashara wengi watakuja kufanya biashara hapa, na hiyo ndio nia hasa ya serikali yetu ya awamu ya sita, kuwajengea miundombinu mizuri wafanyabiashara waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri na biashara zao ziweze kukua. Asante sana.
Naitwa Gertrude Mweshemi, natoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade. TanTrade ni taasisi iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kazi yetu kubwa ni kuendeleza bidhaa za Tanzania ili zipate masoko ndani na nje ya nchi. Tumefika kwenye hili soko la Machinga, linaitwa la Machinga, tumeona bidhaa nzuri. Niende tu moja kwa moja kwenye bidhaa ya viatu vya ngozi. Vijana wamejiajiri pale, wanatengeneza viatu vizuri sana. Wanapungukiwa vitu kadhaa kama vitu vya kufanyia finishing ili kiatu kile kiende kimataifa. Anyway, sisi kama TanTrade tuna kazi kubwa ya kupromote, ya kuvikuza hivi viatu vipate soko. Watu wengi hawajui kama kuna viatu kama hivi viko hapa, wananunua Kenya, wamama wanakuja kwenda Burundi wananunua kirejareja. Ili vijana wetu waweze kuendelea wanaotengeneza, tunatakiwa kuwakuza, na kipekee tutaongea na jiji waingie kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu, mahali ambapo watu wengi wanapita wa Tanzania na wa kimataifa, ili kwa mara ya kwanza waonekane pale. Watapata uwezeshaji wa kupata vifaa vya kumalizia vizuri viatu vyao, lakini watapata wateja wengi. Lakini pia kuna kazi moja ya kuweka Lebo, tunaita lebo ili ijulikane viatu vinatoka Tanzania, ili watu nchi nyingine wasichukue, wanaenda kuvimalizia wanasema bidhaa za kwao. Kwa hiyo tutafanya kazi ili kuhakikisha vijana wetu wanasogea mbele.